Alright. Ndugu brother mpenzi mtizamaji, ni kwa stari moja kika basi Rio kabambe sana tena zaidi. Hebu tukuingilie sasa kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Na kwa hapa basi ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Hebu tukuingilie sasa kwa upande wa 13th century, zaidi mwaka wa 1201, mahali ambako tunakuja kupata hapa basi kuna mamonk fulani kama hawa. Mamonk namba hapa basi alikuwa ameficha bidhaa fulani. Hawa mamonk wameweza kuficha bidhaa fulani. Mwanzo ile bidhaa inahitajikana na kikundi fulani cha uongozi zenye, lakini wameweza kuwapa na maisha yao kwa maana kwa eti wataweza kuiprotect na wataweza kuificha ile bidhaa. Ndio wameweza kuvamiwa, lakini waliweza kufaulu kuificha ile bidhaa. Mtazamaji, hawa ni matemplars. Kama vile ambavyo wana Buddhism wanakuanga na mamonks, kama vile ambavyo Waislamu wanakuanga na mamuluks, kama vile wana Hinduism wanakuanga na Nagasudhus, kama vile wana Judaism wanakuanga na makabiza, Wakristo pia wanakuanga na mawarriors kwa jina la matemplars. Na wale matemplars waliweza kuficha bidhaa fulani ambayo hapa bishi ilikuwa inatafuta na uongozi wa nyakati hizo. Unaona? Wana Templars waliweza kuficha bidhaa fulani ambayo hapa basi ilikuwa inahitajika hapa bishi kupenda na uongozi wa nyakati hizo za 13th century.
My, don't you clean up nice.
Alright, hebu tukuingilie sasa ukipenda bishi kwenye nyakati tuliozo, mahali na ambako tunakuja kupata manze fulani ambaye hapa basi anajulikana kama vile Spender Tess. Lakini ni nyakati tuliozo, dogo brother mpenzi mtazamaji, lakini utashtuka kuna wana Templars wane na ambao wamekuingilia sasa kupenda bishi kupenda area zenye waizi wenyewe ndio hawa. Huko basi tito kamili la sinema ilikuwa ni The Last Templar. The Last Templar ndilo title kamili la hili sinema.
Was
Suffered in Ethiopia had us.
Alright, hebu tukuje kupata manzi fulani ambaye hapa basi aliye starring kwenye hilo sinema. Manzi mwenyewe anajulikana kama vile basi kupenda Tess.
had in my
Huyu manzi shasha.
Yes, I most certainly do. Bastard worm.
Huyu manzi ndiye manzi na ambaye hapa basi aliye starring kwenye hili sinema.
kept thinking I
Na kwa hivyo basi leo hii ni siku ya maonyesho ya museum, na kwa hivyo basi watu wengi sana tena zaidi wameweza kujitokeza wakuje kujiangalia vile mambo yale ambayo hapa basi inaporea area zenyewe hizi kwenye hii museum, ikiwemo huyu manzi kwa jina la Tess.
You think?
Yeah, I'm fine.
Unaona? Huyu manzi anajulikana kama vile kupenda Tess. Nishakufahamisha ndiye manzi ambaye hapa basi aliye starring kwenye hii sinema, jina lake original kijulikana kama vile basi kupenda Mira Sorvino.
This is
In fact, relieved exhibition.
Huyu manzi shasha. Na kwa hivyo unasikia leo ni siku ya maonyesho ya museum, na kwa hivyo basi watu wameweza kujitokeza wengi sana tena zaidi kuweza kujionea yale maonyesho na vitu ambazo zinaporeanga kule kwenye museum. Lakini sasa kuna matemplars, hawa matemplars wane wameweza kukuingilia area zenye wezi, na kuna kitu ambacho wanahitaji kutoka kwenye hii museum.
going to the D.
Mtazamaji, hawa matemplars nishakufahamisha matemplars ni watu kama vile wasikupenda mamonk, kama vile ambavyo hapa basi wana Buddhism wanakuanga na Shaolin monks, Wakristo na wao wanakuanga na matemplars. Na leo hii kuna matempla na ambao hapa bishi wamekuingilia area zenye wezi na wanataka bidhaa fulani na ambayo hapa basi kwa area zenye wezi.
Thing. To the Vatican's.
Na kwa hivyo watu wakiwa wametulia na jangaria bidhaa design kama hii, wakiwa wametulia design kama hiyo, matemplars walikuingilia shacha chakamanina. Matemplars wenyewe ndio hawa walikuingilia na farasi design kama hiyo. Hawa dogo brother mpenzi mtazamaji, hawa ni matemplars. Sasa polisi alikuja kuambia Bavarai, iko wapi ticket? Nataka kuona ticket yenu.
Hold on.
Hold on.
Nobody told us about...
Iko wapi ticket Bavarai? Afande, nataka ticket. Wacha nikupe ticket. Ticket? Afande aliweza kukatwa kichwa. Design kama hiyo. Eti hiyo sasa ndio ticket. Wale matemplars walikuingilia shasha.
Century.
I think it's posted the code.
Manze wakiwa wametulia design kama hii upande wa ndani, Waliweza kushtukia nini? Matemplars ndio hawa shasha. Matemplars wamekuingilia area za Nyawezi, na nishakufahamisha dogo brother mpenzi mtazamaji, kuna bidhaa fulani ambayo hapa basi wanahitaji kutoka area za Nyawezi shasha. Matemplars wenyewe ndio hawa. Akina Clive wanajificha nizani kama hiyo mwanzo, hawa matemplars wameweza kuharibika. Matemplars wakaanza kuvunja vunja vitu nizani kama hiyo area za Nyawezi. Matemplars abana cheza dogo brother mpenzi mtazamaji, na hawa matemplars wanataka bidhaa fulani kwenye hii museum, wanataka bidhaa fulani hapa basi dogo brother mpenzi mtazamaji, ukipenda kutoka kwenye hii museum. Kisha
Bit dramatic, I suppose.
wakakuja wakamteka bibi, wakamteka nyara bibi yake meya. Meya wa hii mji, meya wa New York, bibi yake aliweza kutekwa nyara na wale magaidi, na kisha wakamshika akiwa mateka, na kisha wakakuja wakachukua msalaba na hapa basi meweza kuwekwa area zenye wezi ni babake manzi wetu. Na kwa hivyo manzi wetu kuona msalaba na hapa basi babake alikuwa ameweka area zenye wezi umeweza kuenda, akaamua never vavara ye babangu alikuwa archaeologist na ndio namba aliweza kuleta huo msalaba area zenye wezi, na kuna vile ambavyo hapa basi naweza nikamwachilia muweze kuchomoka na huo msalaba, na kwa hivyo vavarai huo msalaba mtaweza kunipea, huo msalaba vavarai mtaweza kunipea. Wanapolisi na wao hawawezi akashuta mwanzo, wanajua vizuri sana tena zaidi. Hawa magaidi wameweza kumchukua bibi yake meya banzi. Hawa magaidi wameweza kumchukua bibi yake meya, na kwa hivyo wanapolisi hawawezi wakashuta. Wanapolisi hawawezi wakashuta kwa vyovyote vile. Wale magaidi wakaamua kuchomoka, lakini manzi wetu Tess alikuja akaweza kuchukua farasi la wanapolisi design kama hiyo, na kisha akaamua kuwafuata wale magaidi shisha. Manzi wetu Tess aliamua kuja kuchukua farasi la wanapolisi, na kwa hivyo akaamua aweze kuwafuata wale magaidi shisha. Manzi wetu Tess ameamua hawa magaidi vavarai huo msalaba babangu ndiye namba hapa basi aliweza kuleta Eres Nyawezi, na kwa hivyo amuweze mkachomoka nao vavarai. Manzi wetu Tess yomtaka yule gaidi shasha. Hawa ni matemplars, lakini manzi wetu hataki kujua. Manzi wetu mbio mbio yomtaka huyu gaidi shasha. Gaidi kuchoma usondi, manzi kuingilia na ile fimbo yake na kisha gaidi. Gaidi patwa kando na manzi design kama hiyo, gaidi ono kando. Abana cheza na manzi wetu Tess. Huyu ni manzi na hapa basi Ria starring kwenye hii sinema dogo brother mpenzi mtazamaji. Yaitwa Tess.
Where is it?
Kisha kakuja kauliza huyu gaidi, uko wapi huo msalaba? Lakini punde si punde wanapolisi waliweza kufika area zenye wizi, na kwa hivyo wakaweza kumkamata manzi. Wanamuuliza Wavari, unakuja unakamata gaidi na kisha unataka kumuibia. Lakini manzi anawafahamisha Wavari, sikuwa nataka kuiba huo msalaba.
What's gonna happen?
Nataka kuweza kuchukua niurudishe kwenye museum. Mwanzo babangu alikuanga archaeologist na ndiye namba aliweza kuleta huo msalaba area zenye wizi.
We keep the body in all time.
Alright, hebu tukuje kupata hapa basi mwana FBI mwingine na hapa basi anajulikana kama Fassbender. Huyu sasa anajulikana kama Fassbender Shona.
You're getting
Sean Daly.
B.
Unaona? Na area zenye wizi kuna partner yake namba hapa basi anajulikana kama Fassbender Dura.
That and your treat
Sasa manzi wetu aliweza kukamatwa na wanapolisi.
to be rude.
Kisha kaletwa kwake huyu mwana FBI Sean Daly.
Agent Daly, FBI.
Akamuuliza Vavarai, mbona unafukuzana na magaidi kwa street?
You.
Able to show up and behead someone in Midtown Manhattan.
And where was the security? Where were you?
Lakini manzi wetu akamfahamisha Vavarai, nilikuwa naokoa bidhaa na ambayo babangu
Wanted to go.
Had nothing to do with this heist.
Alikuwa hapa basi ameweza kutafuta.
Solid citizen, head of archaeology.
Na kwa hivyo sikuwa hapa basi nakimbizana na magaidi ndio hapa basi eti yo niweze kuiba ule mkufu ama msalaba.
This is a joke.
Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuokoa msalaba na ambao hapa basi babangu ameweza kuspend time mingi sana tena zaidi kuweza kutafuta.
Please don't
Na kwa hivyo niliamua nitakuwa archaeologist kama babangu, na kwa hivyo ni kazi yangu kuweza kuprotect ule msalaba.
Right park. You corner one and you
Lakini polisi hawataki kusikia hivyo. Wanapolisi wao wanataka kuweza kukamata wale magaidi waweze kuweka ndani, kisa na maana wameweza kuiba museum, na juu ya hivyo wameweza kumkata kichwa mwanapolisi,
are you
held it night he
na vile vile wakaweza kumteka bibi yake meya
and the angels send their
nyara. Na kwa hivyo wanauliza manzi, mbona wewe unafukuza fukuzana na magaidi era zenye?
but people will believe. My father
Lakini manzi nishakufahamisha dogo brother mpenzi mtazamaji, huyu manzi ni archaeologist.
out of the
Kama ulisoma history, archaeologist ni wale watu ambao hapa basi wanawezanga kudiscover mambo zamani.
it actually
uncover.
Unaona? Watu ambao hapa basi wanachukuanga hati mifupa ya dinosaur. Unaona? Na vitu nyingine kama hizo, dogo brother mpenzi mtazamaji, mambo zamani kama hii.
is a little wonky.
Just take it.
Lakini utakubaliana na mimi kwamba na kwa eti dogo brother mpenzi mtazamaji, ule wizi haukuwa wizi wa kawaida.
Look good and catching.
Kwa nini? Wale watu walikuwa wamekuvalia kama matemplars.
Manolo who?
If you gotta ask, you can't afford them.
Unaona? Wale wezi walikuwa wamekuvalia kama matemplars.
Unbelievable.
Na mimi na wewe mtazamaji tuliweza kuona kwenye mwanzo mwanzo wa sinema kuna kitu na ambacho kiliweza kuibiwa na matemplars mwaka wa 13th century. Na leo hii kuna watu wane na ambao hapa basi wameweza kujitokeza wanajifanya matempla na kisha wakakuja wakaiba bidhaa kadha wa kadha kutoka kwenye ile museum.
Shields.
Na kwa hivyo huyu mwanapolisi kwa jina la Sean Daly na huyu mwenzake kwa jina la Dura wameweza kupewa kibarua, wakafahamishwa waweze kutafuta wale wezi, waweze kuchukua vitu na ambazo zimeweza kuibiwa na wale wezi waweze kujirudisha kwenye ile museum, na kisha wawakamate wale wezi waweke ndani.
Yeah. I didn't let cross.
Alright. Lakini basi kipenda manzi wetu Tess, kumbe anakuanga na kabinti kake era zenye wezi yake kamanze kwa jina la haka katoto haka kabinti kwa jina la Kim manze.
It was that kind of party.
Unaona? Huyu manzi wetu Tess anakuanga na hapa basi kipenda kamanze kwa jina la Kim.
Had to explode. Unbelievable.
Mtazamaji, nikufahamishe tu kidogo baga dogo brother mpenzi mtazamaji, kweli wa mambo ni kwamba na kweti
Dead.
wale magaidi walikuwa wamekuja area zenye wezi kuiba bidhaa fulani ambayo hapa basi inajulikana kama vile spider decoder.
Is to the family. Said, what's this?
Unaona? Walikuwa wamekuja kuiba decoder.
I have no idea.
Na ndio maana unaona hapa basi mafadha wameweza kubabaika design kama hiyo baada ile decoder kuweza kuibiwa mwanzo. Iko connected na Ukristo. Decoder, picha ya decoder yenyewe ndio hii. Hii ndio decoder na hapa basi mweweza kuibiwa na wale magaidi. Na kumbe wale wameweza kuiba sio matemplars.
One of
Wale ni magaidi wameweza kukuvalia kama matemplars.
thrown onto the back of a horse.
Na kwa hivyo wanapolisi walikuja kuita mkutano sasa hapa basi wakiongozwa na huyu manzi wakafahamishwa,
Ma'am, we did get one of them.
Correction.
tumeweza kumpea
Him.
masaa chache muweze kutafuta hawa magaidi na kisha muweze kuchukua bidhaa ambazo wameweza kuiba na muweze kuwaweka ndani.
Gus
Talk.
Zaidi wa hiyo mission imepewa jamaa wetu, huyu jamaa wetu Shona Daily, huyu jamaa shasha.
He doesn't?
Huyu jamaa akafahamisha vavari wengi tumeweza kupea hii mission, na kwa hivyo itabidi uweze kuikamilisha.
Wearing Crusader outfits with big red crosses. That's why it's so brilliant.
Alright. Lakini mtazamaji, kumbe ile decoder
So we can use to ID them.
iko na umuhimu fulani. Wanapolisi wanakuja kuchunguza design kama hii hapa basi, ukipenda hawa wanapolisi mwanzo wameweza kufahamishwa waweze kutafuta hawa wezi na kisha waweze kuwatia ndani.
Go back.
Mimi nishakufahamisha dogo brother mpenzi mtazamaji, hawa sio matemplars.
There.
Sio mamanku wa kanisa, Hawa ni magaidi wamekuvalia kama vile basi kupenda matemplars.
Fact. Test chicken.
Na kumbe ile ndikonda iko na historia. Nitakuja kukufahamisha hapa basi maana ile ndikonda ndio gani. Wanapolisi na wao wanataka kuweza kutafuta wale magaidi waweze kuangamiza.
Who is it?
Alright. Kumbe wanapolisi walikuja sasa, huyu mwanapolisi kwa jina la Daily. Huyu Sean Daly alikuja kwake manzi wetu akamfahamisha Vavarai,
Trap. Way to find out.
asante kwa kuweza kutukamatia huyo gaidi na ambaye uliweza kumpiga na ile mkwaju.
Heroic
Asante sana manzi, serikali imekuja kukushukuru.
Good.
Mimi specifically.
hands.
Naona wewe ni kama manzi karembo.
They're great.
Na kwa hivyo serikali imekuja kukushukuru manzi.
You were pretty close to some of those nights. Is there anything you...
Unajua nini kuhusu hawa watu na ambao hapa basi wameweza kukomiti ile heist? Lakini manzi kamfahamisha manzi, ile heist utaweza kukubaliana na mimi kwa maana kweti ile heist haikuwa eti ya kuiba vitu za kuwatajirisha.
Closure.
Inaonekana kuna kitu na ambacho kina umuhimu sana tena zaidi kwenye ile heist.
Eight donuts.
Kwenye ule wizi kuna kitu cha maana na ambacho hawa wezi walikuwa wanakitaka.
Just
Huenda ni kitu cha historia, lakini kiko na maana kubwa sana tena zaidi.
Wow.
Hawakuwa wanaiba zile vitu wauze, na kwa hivyo
chocolate.
nahitaji uchunguzi zaidi niweze kujua nini hicho na ambacho kiko na maana hivyo na ambacho kimefanya waweze kuiba museum na zaidi waweze kuangamiza watu zinyawiza.
And a few. Plus 8.
Lakini wanapolisi hawataki kujua hivyo. Wanapolisi wao wanajua hao ni wezi, na kazi ya wanapolisi wanasema wataweza kuwakamata hao wezi na kisha waweze kuwaeka ndani. Hiyo ndiyo mission ya wanapolisi. Lakini manzi wetu Tess, yeye anaamini vitu na ambazo zimeweza kuibiwa na wale magaidi ni vitu na ambazo ziko na maana kubwa sana tena zaidi, na kwa hivyo anataka aweze
Costume. Yeah.
kujua ukweli wa mambo kuhusu ile heist.
But,
Anataka kujua hapa basi nini hiyo magaidi wameweza kuiba, nini hiyo namba hapa basi kuna maana design kama hiyo hiyo magaidi wameweza kuiba.
So I don't want to do that to her. She's the light of my life.
well, if you,
Nishakufahamisha manzi wetu basi, manzi wetu Tess, yeye ni archaeologist, na kwa hivyo ni kazi yake kuchunguza na kujua historia kuhusu mambo zamani.
718.
Kwa hivyo basi aliweza kuachiwa hapa basi kupenda kada ya yule mwana FBI agent kwa jina la Sean Daly.
Captured by the crew.
Na kumbe basi anaishingi na katoto kake hapa basi nishakufahamisha kama julikana kama vile kupenda Kim haka katoto hapa basi ni kama ni katoto ka huyu mama huyu Tess.
Babe. Well, the church came after them, accused them of heresy.
Lakini manzi wetu Tess ako na stress mwanzo.
The temple way on 8
Anataka kujua nini hicho hawa magaidi walikuwa naiba,
So it's still out there?
nini ilikuwa target yao, na kama wameweza kuiba
all time.
To find.
hicho kitu wameiba kiko na umuhimu gani, na mbona wameweza kukiiba.
It's a mess.
Hiyo ndio manzi wetu Tess anataka kujua.
It's been
Mwanzo nishakufahamisha manzi wetu ni archaeologist, watu ambao hapa basi wanachunguzanga mambo zamani.
to that to
Akakumbuka kuna kitu ambacho hapa basi hawa magaidi walikuwa na hoja nacho sana tena zaidi, ile decoder. Nami mtazamaji ni kufahamisha tu kinaga ubaga, decoder yenyewe ndio hii imeweza kuchukuliwa na magaidi, yenyewe ndio hii shasha. Kumbe sasa mtazamaji, decoder inasomanga messages. Kuna messages zilikuwa zinaandikwa wakati wa zamani, na hizo message zilikuwa zinaandikwa kwa karatasi maalumu, na hiyo karatasi haungeweza kusoma message na iko kwenye hiyo karatasi bila kutumia decoder. Na kwa hivyo wale magaidi walianza kusoma ile decoder design kama hiyo. Ile decoder inatumika kusoma message kwenye karatasi na ambazo zilikuwa zinaandikwa wakati wa zamani.
Kumbe manzi wetu na yeye alikuja kumcheki best yake kwa jina la Clive. Clive mwenyewe ndiye huyu. Clive na yeye ni best yake huyu manzi wetu.
The treasure
You're gonna make
Kumbuka walikuwa na yeye pale kwenye museum.
we're looking at?
Na ndipo huyu Clive aliweza kuumizwa. Na kwa hivyo manzi wetu hapa basi, manzi wetu Tess amekuja kumuona hapa basi Clive kwenye hospitali.
you.
Well, one of the night
Mwanzo huyu Clive ni best yake manzi wetu.
house.
Oh, that is strange. Okay.
They made the whole thing look like a robbery in order to mask,
Lakini manzi wetu Tess alikuja kumfahamisha manzi, I'm very sure
Was.
to decode.
huo wizi haukuwa robbery, ulikuwa ni wizi wa kuiba ile decoder.
And some malaria.
Yes.
Na kama ni decoder wameweza kuiba, nimeweza kuchunguza nikajua kwa hiyo mambo ni kwa maana kweti ile decoder inasomanga messages za zamani.
He was on
Na kama wameweza kuiba hiyo decoder, inaonekana kuna kitu cha zamani na ambacho kina umuhimu sana tena zaidi na ambacho hapa basi wameamua kuweza kusoma.
All right. Yourself.
Huende ikawa ni map ya kuonyesha mahali ambako kuna treasures, kuna treasures ina maana.
Talk
just
Huende ikawa ni maandishi na ambayo inaelezea mahali kuna kitu kama vile basi kwenda gold, lakini sijui ukweli wa maneno.
to Tess.
Nikumaze alikuja kuchunguza na akajua yule gaidi na ambaye aliweza kumwangamiza, yani kumpiga, ameweza kuleta kwenye hiyo hospitali.
am I? Right.
Akajua basi heri nako kuna huyu mwana FBI kwa jina la
You made quite a internal.
Dura. Huyu sasa naye ni partner wake yule jamaa wetu Shona Daily, huyu bwana FBI.
So did he say anything?
Not yet. We're waiting for Agent Daly to question him.
Manzi wetu alikuja kufahamishwa room namba ya hapa basi yule mwana Templar, yule gaidi namba ya hapa basi alikuwa amekuvalia kama temporary kwanga, na kwa hivyo manzi wetu akaamua kuja kumuoji yule gaidi shasha.
Acted academic.
Na kwa hivyo manzi wetu Tess anataka kujua ukweli wa mambo. Mbona magaidi wameweza kuiba ile decoder na wameiba waende wakasome nayo nini? Hiyo ndio kitu na ambacho manzi wetu anataka kuchunguza shasha. Na kama manzi kuingilia upande wa ndani akakuvalia kama daktari. Check maneno. Manzi wetu alikuingilia upande wa ndani kisha akakudungia suti kama daktari design kama hiyo. Wewe. Akakuingilia basi kwenye ile ward ya yule mgonjwa, yule gaidi shasha. Mwanapolisi akafikiria jamaa manzi wetu ni daktari, na kwa hivyo manzi wetu basi akakuingilia kuru upande wa ndani design kama hiyo. Manzi wetu akakuja akapata huyu gaidi mwenyewe ndio huyo. Bye bye.
Hello, Gus.
Hello.
You.
Gaidi kakasirika. Wewe tena ulinigonga Vavarai. Manzi akamfahamisha Vavarai.
What are you? FBI?
The decoder, Gus.
Na
Nataka kujua ukweli wa mambo.
I don't know anything about that.
ukweli wa mambo utaweza kujua ukiniangamiza.
All right. Fine.
Hata ufanye nini, hakuna kitu na ambacho hapa basi nitaweza kukufahamisha.
What do I get out of it?
You get a deal. Vatican gets its treasures back.
Lakini manzi akamfahamisha Vavarai, najua familia yako yote mahali na ambako yuko. Na kwa hivyo ezedho naambia kitu na ambacho nakuuliza, ama niangamize familia yako.
Choice.
Na kwa hivyo basi manzi wetu Tess akaweza kupewa ile information ambayo alikuwa anahitaji. Lakini baada ya manze kuchomoka, kulikuingilia muuaji shisha. Huyu sasa anajiita FBI, lakini huyu ni muuaji. Manze wetu akaweza hapa basi akapatana na yule mwana FBI kwa jina la hapa basi kapenda Shona Daily. Lakini kwenye ile ward kuna mtu mwingine alikuingilia akijifanya mwana FBI, mwenyewe ndiye huyu. Huyu sasa ni muuaji.
Part of everything I know.
Huyu dogo brother, mpenzi mtazamaji, ni muuaji. Akakuja akamfahamisha Vavarai,
No. You just... Look, you just make sure...
mission ambayo tulikuwa tunafanya itaweza kujulikana, na kwa hivyo wacha ni kuangamiza usiweze kusema mambo yoyote.
Tess! Lady of Perpetual Sorrow.
Na kwa hivyo amini usiamini mtazamaji, yule muuaji alikuja akamwangamiza yule gaidi design kama hiyo. Vavarai uliweza kucarry out the mission, lakini uliweza kushikwa, na ukishikwa utafanya sisi wengine tushikwe.
My friend the museum.
Na kwa hivyo
Their names. All of them.
Niambie watu namba hapa basi mlifanya mission na wao wote, andika hapa.
Well,
Yule gaidi kuwa na bundi ilibidi basi aweze kuandika majina ya wale watu wote na ambao hapa basi waliweza kufanya na wao ile mission. Na kwa hivyo baada ya kuandika majina, oi, tazama huyu gaidi vile alimfanyia. Alikuja akamfinya design kama hiyo. Huyu gaidi anajulikana kama vile Spenda Blanket. Huyu ni hitman. Na kisha akakuja akachomoa sumu akamwekea kwenye ile maji na ambayo huyu mgonjwa anaongezewa. Akadunga sumu kwenye ile ndawa design kama hiyo, na kisha akaweza kuchomoka. Yule muuaji kwa jina la Plunkett akaweza kuacha amemdunga sumu design kama hiyo, na kisha akachomoka. Jamaa wote kuingilia kwenye ile ward. Oi. Alipata gaini kwenda ni kwenda menda. Na huyu ndiye alikuwa tegemeo lao. Jamaa wetu kukuingilia akapata gaini ni kuisha maneno. Mazi wetu naye akamchukua yule best yake kwa jina la Clive na kisha akaweza kumchomoa hospitali design kama hiyo. Ana habari gaini namba ya hapo basi iliweza kutoa information kwake.
The truth.
Ameweza kuiaga dunia.
Heart attack.
Sasa kina jamaa wetu wameweza kukasirika mwanzo.
I thought you said
Huyu gaidi ndiye alikuwa ameweza kukamata. Huyu ndiye tu gaidi namba hapa basi alikuwa naye. Lakini sasa ameuawa na ndiye namba hapa basi alikuwa anataka kutumia ndio aweze kupata wale magaidi wengine.
in the Waldron's
Lakini walikuja kuangalia CCTV footage za hospitali ile siku namba yule mgonjwa aliweza kukufa mwanzo.
identify FBI
Inasemekana yule mgonjwa kuwa na ugonjwa wote except tu kuumia miguu na mikono. Na kuumia miguu na mkono kuwezi kukakuua. Walikuja kuchunguza wakaona hapa basi kuna mtu ambaye aliweza kuchomoka design kama hiyo.
is doing.
Wakachunguza
this to the Vatican.
wakaona jamaa ameweza kujificha sura.
Emma, could you barely take the doctor for me? Yeah.
Kisha wakakuja kuona kuna footage nyingine ya manzi wetu Tess akichomoka kwenye ile hospitali.
What?
Huyu mwanapolisi jamaa wetu Sean Daly kutazama viatu za yule manzi akajua basi hii kiatu si ni mimi nilimletea hii.
Feet?
Basi akajua huyu ni Tess, lakini akajiekea akasema basi nimejua mtu ambaye nitafuata kwenye hii kesi.
Size.
Na kwa hivyo
And is of course very distressed at the loss of such precious artifacts.
Yes, I certainly understand, Monsignor.
jamaa wetu Sean Daly akajua jamaa wetu sasa ndiye namba hapa, yani manzi wetu Tess ndiye namba hapa, basi hakuna shida.
To his injury.
Monsignor.
Huku nako kwenye kanisa la Catholic mafadha wameweza kuleta shinda sana tena zaidi.
Take the father.
Mwanzo ile decoder
Practicing?
na ambayo imeweza kuibiwa, eti wanasema iko connected na Ukristo.
Ways our work is We both help.
Mtazamaji, nikufahamishe tu kinagobaga kwamba na kwa eti hapa basi decoder na ambayo imeweza kuibwa inatakikana iende ikasome script fulani.
I did a quick search at
Script namba hapa basi ni wakati wa zamani sana tena zaidi, na ambayo
at the university. His email account is shut down.
tutakuja kujua hapa basi ile script inasema nini.
But
Manzi wetu na yeye hapa basi anaporenga hera zenye wizi, na huyu basi ukipenda huyu best yake kwa jina la Clive. Mwanzo Clive aliweza kuumia, na kwa hivyo Manzi akajitwika jukumu la kuweza hapa basi kumweza kumchunga huyu Clive
Not yet.
Good.
mpaka aweze
So,
It's actually not.
angalau kupona.
anyone I know?
I doubt it. His name is Branko Petrovich.
Sasa Manzi alikuja kufanya uchunguzi kuhusu hapa basi kupenda ile information ambayo aliweza kupewa na yule gaidi. Kumbe gaidi aliweza kumfahamisha Manzi mahali na ambako waliweza kununua zile farasi. Unaona? Manzi ashaweza kujua mahali ile farasi ziliweza kununuliwa. Kumbuka wale wana Templars, wale magaidi walikuwa wamejifanya wana Templars, walikuwa wamevaa, wameweza kuride farasi.
Na kwa hivyo Manze ashaweza kujua mwenye namba hapa basi alikuwa amewauzia wale watu farasi.
Warren.
Mwana polisi na yeye mwana FBI kukuingilia kwake Manze. Mwanzo anataka kujua Manze, mbona Manze kuchomoka kwenye room?
Just a friend.
Eti ndipo jamaa anaweza kuiaga dunia. Akakuja kwenye kompyuta yake Manze kuangalia, akaona Branko Petrovich. Branko Petrovich. Manze ameenda kwake Branko Petrovich. Na kwa hivyo yule mwanapolisi faster faster akakuingilia sasa kwake Branko Petrovich. Kumbe Branko Petrovich na yeye, hoi, muuaji ako kwake. Muuaji ako kwake huyu Branko Petrovich.
Looking for
Inaonekana huyu Blanket, huyu muuaji anaangamiza watu wote na ambao wanaweza wakapeana information ama clue kuhusu ule wizi. Na kwa hivyo Blanket yule hitman alikuja kumfahamisha Vavara, wewe Branko Petrovich, hata nitake siwezi nikakusave, na kwa hivyo itabidi niweze kukuangamiza.
Appreciate your
Maze kukuingilia tu hivi, kaindi kuna manze kuingilia, akaweza kupiga farasi, farasi kaweza kuchomoka mara na magopa. Basi Branko Petrovich alikuwa amekaria, na kwa hivyo Branko Petrovich akaweza kunyongwa design kama hiyo. Manze kuingilia upande wa ndani, akapitwa na gaidi design kama hiyo. Ayai. Kwani watu wanakuru gari design gani siku hizi bwana? Wanapita pita na watu. Lakini manze kuingilia kapata manze Branko Petrovich mwenye namba angeweza kumpea answers
And what a
the guy
ameweza kuiaga dunia.
were
Elewa manze na yeye, manze yeye anataka information kuhusu mbona wakaweza kuiba ile decoder.
dead.
Iko na hoja gani hiyo decoder? Mbona waweze kuiba?
cop who just
Hiyo ndio maswali ambayo hapa basi manze anataka.
horses
Lakini wanapolisi na wao wanataka tu kukamata magaidi mwanzo.
behind.
Wanasema magaidi wameweza kuiba museum, na kwa hivyo
That isn't
I don't believe you.
wanataka kukamata magaidi na kisha waweke ndani na warudishe vitu ambazo zimeweza kuibiwa. Lakini huyu mwanapolisi kwa jina la Sean Daly alikuja kumkamata manze wote akamfahamisha, Vavarai, nataka nifahamishe kweli kwa mambo. Itakuwaje uliingia kwenye ward ya yule mgonjwa, baada ya wewe kuchomoka mgonjwa akaweza kuiaga dunia.
for being.
Ukachunguza mambo yako, ukaenda kwake Branko Petrovich, ukajua ndiye namba hapa basi aliweza kupeana farasi.
There's a Branko Petrovich.
Branko Petrovich na yeye akaweza kuiaga dunia. Mbona ukifuata mtu anaaga dunia Vavarai? Ukifuata mtu anakufa, itakuwaje? Kwani wewe ndiye Angel Gabriel wa kifo? Ha?
The first one was an FBI agent who turns out
Mimi ni FBI agent Vavarai, na nataka kujua ukweli wa mambo kwa maana kwa eti nataka uniambie ukweli wa mambo.
exactly
Mbona ukifuata mtu yuaga dunia?
I talked to Gus Waldron and he gave me Bronco.
Lakini manze akamfahamisha manze, niliongea hapa basi na yule gaidi akanifahamisha Branko Petrovich ndiye namba hapa basi aliweza kuwapea farasi na huenda akajua mndosi wa ile mission ni nani.
Turn found him and
Mimi kukuingilia kwake Branko Petrovich niliweza kupata na muuaji fulani ambaye hapa basi huenda ndiye alimnyonga yule Branko Petrovich.
understand
Na kwa hivyo sijui nini inaendelea,
only gave
the killer.
lakini naweza kufanya uchunguzi wangu nikajua
If you don't tell me, you don't get to go home.
hawa magaidi walikuwa wamefanya ile wizi ndiposa waweze kupata decoder.
Risk for reasonableness.
Decoder na ambayo itaweza kuwasomea messages za zamani.
all right about my dad. My father devoted his entire life to archaeology,
Mtazamaji, nikufahamisha tu kinago baga dogo brother mpenzi mtazamaji, wakati wa zamani
searching
Wakristo walikuanga na masonjana ambao hapa basi wanawasaidia kuweza kurinda kanisa.
capital
Kama vile wana Buddhism wanakuanga na mamonk, wanakuanga na mashauri monk wa kuweza kurinda hapa basi temple.
people and in Turkey.
Wakristo na wao walikuanga na watu na ambao hapa basi wanajulikana kama vile basi kupenda matemplars.
Okay, I have sunstroke or fatigue.
Sasa wale matemplars walikuwa wanafanyia kanisa kazi.
Lakini baadaye Matemplars wakakuwa hapa basi ni army ambayo iko na ujuzi mingi sana tena zaidi.
Cross.
Wakaweza kukua hapa basi ni army ambayo hapa basi ni strong sana tena zaidi.
Say, for that one
Na kumbe wakati moja
to the cross.
wale Matemplars, wale masonja wa kanisa waliweza kupata maandishi halisi na ambayo inahusiana na maisha yake Yesu Kristo na maandishi na ambayo yanafaa kuwa kwenye Bible, maandishi na ambayo hapa basi yanafaa kuwa kwenye Biblia na maisha yake Yesu Kristo.
Sure. What this way and get a little.
Baada ya kujua ukweli wa mambo kwenye ile message, wakapata maandishi na ambayo imeandikwa na watu kwa ukaribu sana tena zaidi na Yesu Kristo, mpaka Yesu Kristo mwenyewe maandishi na ambayo hapa basi ameweza kuandika.
They were now unlock their writing
Waliweza kupata script na ambazo ziko na ile maandishi yote. Baada ya kupata ile script,
that would mean
ilikuwa inasema vitu mingi sana tena zaidi na ambazo hapa basi zinaendana kinyume na Biblia.
gone forever.
Vitu na ambazo zilikuwa zinafaa kuwa kwenye Biblia sio vitu na ambazo zilikuwa zimeandikwa kwenye Biblia. Na kwa hivyo
The power of archaeology.
wale mamonk walikuwa wanataka hapa basi ile information iweze kubaki, lakini uongozi wa kanisa haukuwa unataka ile information iweze kujulikana na public ama basi iweze kujulikana na umati wa watu.
I won't. Yeah, I don't know.
Mwanzo huenda information ingejulikana kwa maana kwa eti hapa basi kuna mambo ambayo hapa basi imeweza kudanganywa kwenye Biblia, huenda kanisa ikaweza hapa basi kupoteza
Or his mom.
Well,
uongozi na ambao hapa basi iko nayo kwenye jamii. Huenda kanisa ikapoteza powers zake. Na kwa hivyo kanisa ilikuwa inataka kuweza kuchukua ile script na kisha iweze kuichoma ama basi iweze kuweza
Down.
Yeah.
kuiangamiza ile script, kuweza hapa basi yani kuidestroy ile script.
I was wondering,
Lakini Matemplars waliweza kukataa na ile script.
Except purposes.
Unaona?
An ancient dust years in the
Waliweza kukataa na ile script, wakasema hata sisi tuwezi tukataka umati wa watu uweze kujua mambo ambayo hapa basi imeandikwa kwenye script, lakini
mystery
could they?
hatuwezi tukataka ile information iweze kuangamizwa. Wacha tungoje mpaka wakati ambao hapa basi ulimwengu utakuwa tayari kuweza kupokea ukweli wa mambo ama basi kupenda ukweli kuhusu maisha ya Yesu Kristo, kuhusu vitu ambazo zinafaa kuwa kwenye Biblia.
process. Number 600.
Hiyo ndio wakati ambao hapa basi tutaweza kurelease hii information kutoka kwenye hii karatasi. Na kwa hivyo
he threatened
kanisa ikaweza kuwavamia wana Templars.
another.
Kumbuka kwenye mwanzo mwanzo wa sinema tuliona matemplars wakiwa hapa basi wanavamiwa, na kumbe wenye walikuwa wanavamia ni uongozi wa kanisa. Kanisa iliweza kuhaya magaidi waweze kuvamia wana Templars. Mwanzo wana Templars walikuwa wanataka kuweka ile information ambayo ina reveal na ambayo inaonyesha na ukweli wa mambo na ambayo inaonyesha na ukweli wa mambo kuhusu vitu na ambazo zinafaa kuwa kwenye Biblia, ukweli wa mambo kuhusu hapa basi kupenda maisha ya Yesu Kristo, ukweli wa mambo kuhusu dini ya Kikristo.
No. Is you trying to that double cross? Go, go, go.
Na kwa hivyo kanisa ilikuwa inataka ile information iweze kuharibiwa mwanzo.
Yeah.
Huenda ile information ingeweza kutingiza amani za watu mwanzo. Watu wakijua ukweli huenda wakaacha kuweza kuamini
Mark, wife and daughter gone from the planet.
mambo nayo ambayo hapa basi kanisa imekuwa ikiwaambia. Na kwa hivyo wale matemplars waliweza kuficha ile manuscript mahali fulani wa fulani.
It was a year ago. The accident.
So if Bill were going,
Sasa mtazamaji, nikufahamisha ile manuscript ilikuwa inasomwa na decoder, na tumeweza kuona sasa leo hii kuna gaidi na ambaye hapa basi ameweza kuiba decoder,
Well, she tells me about
na huyo gaidi
I just don't know.
kitu na ambacho anataka kuweza kureveal ukweli. Unaona? Lakini wanapolisi na wao hapa basi hawataki kujua hii story yote. Wao wanataka tu hapa basi wanataka kuweza tu kukamata hapa basi kupenda wale magaidi, na kisha Waweze kuwaweka ndani. Lakini manzi wetu Tess ashaweza kuchunguza kajua kanisa wakati wa zamani ilikuwa against masonja wao. Imagine kanisa inakuwa against ma Templars, masoja ambao hapa basi wanafanyia kanisa kazi. Wakaweza hapa basi wale matemplars wakaweza kuficha ile script na ambayo ilikuwanga na ukweli wa maneno kuhusu dini ya Kikristo na maisha yake yote Yesu Kristo. Wanapolisi na wao washaweza kupata information kuhusu gaidi namba hapa basi ya kwa zenye wezi. Gaidi namba inaaminika kwa maana kwa hapa basi alikuwa mmoja kati ya wale matemplars, wale magaidi namba hapa basi waliweza kuhusika kwenye wizi wa kuweza kuiba ile museum, na kwa hivyo wakakuja kumkamata yule gaidi. Gaidi naye ashaweza kujua kuna wanafimbo yeye namba hapa basi wanamfuata, na kwa hivyo gaidi akaamua ni kuepa. Akakuja akachukua zile bidhaa zote na ambazo hapa basi alikuwa ameiba kwenye ile museum, na kisha akaamua kuepa. Lakini kwenda kuepa upande wa nje, hitman muuaji Plunkett aliweza kupatana na yule gaidi. Oi. Inaonekana kila wanapolisi wakienda, yule hitman ako one step ahead. Kuingilia wakapata yule gaidi ameweza kusukumiwa risasi na karushwa kule upande wa chini, na gaidi ameweza kuepa.
One step behind.
Yule hitman, yule Plunkett ameweza kuepa. Sasa mtazamaji, manzi wetu na yeye alikuja kamtafuta partner wake wa zamani. Huyu partner wake alikuwa anajulikana kama Kwenda William Bill Vance. Huyu William Vance ama basi kupenda Bill Vance.
Tess?
I'm so sorry for your loss.
Well, they're in a better place. That's
Manzi alikuja kamtafuta huyu Vance. Alikuwanga anafanya kazi na yeye huyu basi kupenda William Vance wakati wa zamani, na kwa hivyo huyu William Vance alikuwa ni partner wake manzi wetu. Lakini leo hii wao ni archaeologist wote, lakini hawakuangi kimoja. Hawa sasa ni kama Chelsea na Man U, hawasikizanangi. Mwanzo wao ni macompetitors, walikuanga hapa basi pamoja wakati wa zamani, lakini saa hii wao
my mind. For a time, I traveled aimlessly.
ni macompetitors. Hapo sasa ndipo huyu Bill Vance, huyu mzee alikuja kumfahamisha manzi wetu, manzi, najua unatafuta ukweli wa mambo kuhusu hapa basi ile wizi ambayo ilifanyikana kwenye hapa basi kupenda ile museum,
There was an that the last
Back to the Templar.
lakini nikufahamisha tu kweli wa mambo ni kwamba na kweti mimi William Bill Vance ndiye ambaye hapa basi nilikuwa nimehusika kwenye huo wizi.
treasure will idea.
Mimi ndio niliweza kutuma magaidi wakuja waweze kupata hapa basi waweze kuiba ile decoder, na ndio tusiweze kujulikana mbona tumeweza kuiba museum.
Paris. Grand.
Wakaweza kuiba vitu zote kwenye ile museum, lakini kitu ambacho nilikuwa nahitaji ni ile decoder. Akaanza kumwandikia ka story sasa, kamfahamisha Vavarai wakati wa zamani Matemplars walikuwa na ile script na ambayo ilikuwa waliweza kupata maandishi halisi ya Yesu Kristo, maandishi kuhusu maisha yake Yesu Kristo, maandishi na ambayo hapa basi inaelezea mambo kuhusu dini ya Ukristo.
They measure
Lakini kanisa halikuweza kufurahishwa na yale maamuzi. Wakaweza kuvamia wana Templars wote, wakaweza kuvamia wana Templars, wanataka ile script waweza kuichoma, waweze hapa basi kuiteketeza, waweze hapa basi kuharibu ile information isiweza kujulikana hapa basi na walimwengu.
the more
Lakini wana Templars walikuwa na dai never, hakuna vile ambavyo hapa basi mnaweza mkadestroy information ambayo hapa basi inafaa kujulikana na walimwengu, na kwa hivyo itabidi tupigane up to the core, itabidi tupigane mpaka mwisho manzi.
to abandon the
Lakini hii information hatuwezi tukakubali hapa basi weze kuharibiwa. Mbona msiweze kuambia watu tu kweli? Mbona msiweze kuambia watu kweli kuna information ambazo ziko kwenye Biblia na ambazo hazifai kuwa huko? Ambieni watu Kweli hata sisi hatuwezi tukataka watu wajue hivi hivi. Tunafaa tuwaambie wakiwa Lindi, lakini watu wanafaa kujua ukweli. Na kwa hivyo wale matemplars kuona wameweza kuzindiwa na wale magaidi ambao hapa walikuwa wamekombolewa na kanisa, wakaamua waweze kuepa, waweze kuificha ile script mahali na ambako hakuna mtu ambaye hapa basi ataweza kuifikia ile script.
Convinced my
Maskini wa Mungu, imagine hawa masonja na wao ndio walikuwa na protect kanisa, lakini kanisa imeweza kuwageukia leo hii, wakaweza kuingia hapa basi matemplars kadha wa kadha kwenye
even though he was the Falcon Temple,
meli design kama hiyo, na kisha wakaweza kuchomoka.
they would massacre.
Script yenyewe imeweza kuwekwa hapa basi ndani ya haka kitu, haka kabidhaa ndiko kameweza kuwekwa script ndani,
Temple which they'd managed by the Muslim
wakaweza kuwepa design kama hiyo, wakakuingilia sasa kwenye
as the road in the galley below, helpless, burned and
lile meli design kama hiyo. Lakini kurupana wa nyuma, kanisa liliweza kuvamia makao ya wana Templars wote kuri upande wa Jerusalem.
Templar
Matemplars waliweza kuona kando.
No.
Samaza anamuuliza Vance, mbona basi ukaiva ndikonda?
Yes.
Vance akamfahamisha, nataka watu wajue ukweli wa maneno, nataka ile ndikonda nishaweza kupata ile manuscript, na kwa hivyo
Your cheek.
nishaweza kujua ile manuscript iko wapi, nishaweza kuipata, na kwa hivyo nataka niweze kusoma information yote kuhusu ukweli wa maneno, na niweze kuambia watu waweze kujua kanisa inawadanganya.
Had all I want. The only involved.
Nataka watu waweze kujua ukweli wa maneno, waweze kujua vitu na ambazo zimeandikwa kwenye Biblia sio vitu halisi. Maisha halisi ya Yesu imeweza kuandikwa kwenye ile script, na kwa hivyo Biblia,
Three.
Is that why you came? Look,
kuna baadhi ya vitu na ambazo zimeandikwa kwenye Biblia sio za ukweli, na nataka watu waweze kujua.
Intelligence. Template.
Akamfahamisha Manzi,
thank you.
nataka tuweze kuingia kwenye hii mission pamoja. Wewe ni mwanaarchaeologist,
I'm one of the greatest magical find.
naweza nikakuingiza ndani. Hii ndio itakuwa the biggest human archaeologist discovery.
I need someone to
Hii ndio itakuwa discovery kubwa sana tena zaidi kwenye historia. Naweza nikakuingiza tuweze kujua ukweli wa maneno kuhusu ile script. Lakini ruti kando basi, yule hitman kwa jina la Blanketa, yule hitman ako area zenye wizi. Manzi na huyu Billy Vance wakaanza sasa kudecode ile message, wakaanza kusoma ukweli wa maneno, wakaanza basi kutumia ile script na ile decoder waweze kusoma ile message.
I take
Mwanzo nishakufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, bila hii decoder hauwezi ukasoma message na ambayo hapa basi iko kwenye ile script, na kwa hivyo script kwa peke yake ni bure mwanzo, hauwezi ukasoma message bila decoder, na decoder ikiwa peke yake ni bure mwanzo, hauwezi ukasoma kitu na ambacho kimeandikwa kwenye script mwanzo.
oil.
Decoder na script zinahitajikana zote mbili. Wakaanza kutumia ile decoder, wakaanza kusoma message shasha.
Why?
Elewa manzi yeye ako na hoja ya kujua ukweli wa maneno,
Station. Well, Your Holiness.
lakini kuna tisho.
Emperor
Nikufahamishe tu kinagobaga dogo brother mpenzi mtazamaji, kuna tisho. Kwa nini? Wanapolisi na wao wanamuuliza manzi uko wapi Vavarai? Tunataka tukamate hao magaidi tuwaeke ndani kwa kuiba vitu kutoka kwenye museum.
Pick me up. Me to the there myself. She's not even answering her phone, you know. I'm a bit...
Sasa huyu na yeye huyu Clive akakuja akafahamisha wana polisi, manzi aliweza kuchomoka kutoka juzi, sijaweza kumuona Vavarai. Tafuteni hiyo manzi siku amepotea.
Good.
Kumbe sasa nao hapa basi akina Shona Daily na huyu basi partner yake kwa jina la Dura wakaamua sasa wakuja basi kumtafuta manzi mali na ambako yupo. Wakaweza kujua manzi wetu basi ako kwenye kanisa fulani Wameweza kutrack simu ya manza wetu wakajua kwamba basi yako kwenye kanisa. Na kwenye lile lile kanisa
Was called. Right.
yule hitman kwa jina la Plunkett ndiko anakuingilia shasha.
Viving.
Yule hitman ya kuingilia kwenye hili kanisa.
Story of his journey with Aymar. The young priest encrypted every word on a scroll using one of the Templar secret codes.
Kisha sasa Dr. Vance akaanza kumwelezea manzi kweli.
Near Albi.
Information watu wakijua wataacha kumbelieve ni uongo, waweze kujua ukweli.
Found it.
Nami mtazamaji ni kufahamisha tu kule kwa njia gaidi hitman Plunkett
The last Templar.
The instructions to the
ya kuingilia shasha. Plunkett ni wakati namba hapa basi na kuingilia area zenye waizi shasha.
greatest.
Like old times.
Wakiwa maturia design kama hiyo, walisikia kumekuja. Nani huyo?
Oh, Bill.
Ha! Yule hitman kwa jina la Plunkett ako area zenye waizi shasha.
Right, Tess?
Mudhe kamwambia Tess, kaa area zenye wezi, wacha niende nikacheki nini hicho ambacho hapa basi nani huyo anabishabisha area zenye wezi. Nami nikufahamisha kidogo mpaka dogo brother mpenzi mtazamaji, huyu Mudhe anajua nani ako area zenye wezi. Ni hitman kwa jina la Plunkett. Hitman kwa jina la Plunkett ndiye namba hapa basi ako area zenye wezi dogo brother mpenzi mtazamaji. Yule hitman kwa jina la Plunkett mwenyewe ndio huyo. Yataka kuweza kumwangamiza Mudhe. Nikufahamisha tu kidogo baka dogo brother mpenzi mtazamaji, kumbe huyu Bill Vance, huyu Mudhe alikuwa ameshirikiana na kanisa. Mudhe alikuwa ameweza kushirikiana na kanisa waweze kuiba ile decoder kisha waweze kuiharibu, ndiposa ukweli wa maneno siwai uweze kujulikana. Hawa mapristi wako kwenye Vatican City ndio namba hapa basi wameweza kushirikiana hapa basi ukipenda na huyu Bill Vance waweze kuiba ile decoder. Lakini baada ya kuweza kuiba decoder, Bill Vance yeye anataka kujua ukweli wa maneno, anataka kujua ukweli wa mambo, na hivyo sasa ndivyo wale mapriest hawataki. Wakianza mission, mapriest na Bill Vance walikuwa wameagree Bill Vance aweze kuiba ile decoder na manuscript waweze kuiangamiza. Lakini Bill Vance yeye ameweza kuwageuka mapriest, na kwa hivyo ndio maana unaona mapriest wanatuma hitman aweze kumwangamiza huyu mzee kwa jina la Bill Vance. Mwanzo ameweza kuwageuka. Bill Vance anataka watu waweze kujua ukweli wa maneno, na hivyo ndivyo mapriest ama basi ukipenda kanisa halitaki. Na kwa hivyo yule hitman kwa jina la Plunkett ako area zenye wizi. Oja na njenda ni kumwangamiza mudhee shasha. Yutaka kumwangamiza mudhee kisha waweze kuchukua ile basi ukipenda ile decoder na manuscript waweze kuidestroy. Rutikanda basi nao wana polisi wamekuingilia area zenye wezi, wanataka hapa basi kujua mbona Manze katoroka nyumbani. Nini hiyo Manze ameweza kujua? Kumbe Manze wetu na yeye Tess alikuja akachukua ile decoder pamoja na script akaweka kwa bag na kisha akachomoka nayo. Ndio hiyo script, ndio hiyo decoder, Manze ameweza kuchomoka nazo. Wana polisi, jamaa wetu Sean Daly, Hitman mwenyewe kwa area zenye wezi rutikando na bunduki na iko na silencer. Chunga jamaa wetu Sean, mchunge huyu gaidi ni hatari. Manze wetu na yeye anazidi kuepa na ile decoder. Dura Jaribu kumshambulia yule gaidi. Lakini huyu ni hitman. Huyu ni highly trained hitman. Unasikia wakati wa zamani alikuwa hapa Bishop kupenda ni mwana FBI, lakini siku hizi anafanyanga kazi kama vile basi kupenda hitman. Manza akakuingilia sasa kwenye matunnels na ambazo ziko upande wa chini kwa chini. Draya na jamaa wetu Sean Daly wanamtafuta hitman. Wamesikia area zenye weze kuna hitman. Manze na yeye akakuingilia sasa kwenye zile matunnels, anataka kuwepa na ile decoder na ile script na ambayo iko na maandishi na hapa basi kanisa litaki watu waweze kujua. Upande wa juu nako kuna yule gaidi. Kumbe gaidi eventually aliweza kuepa. Gaidi aliweza kuepa. Manze na yeye ona mahali ambako manze wetu Tess anapitia, maskini wa Mungu. Hii yote anataka kujua ukweli wa maneno kuhusu historia, lakini wanapolisi na wao wanafanya uchunguzi waweze kukamata muuaji. Huyu naye akakuja akapata miwani zake manze, na kwa hivyo akaamua kuzibeba aweze kumpelekea manze. Manze wetu Tess mwenyewe ndio huyu. Yuataka kujua ukweli wa maneno kwa maana kwa etiani. Mbona kanisa litaki watu wajue hapa basi kupenda ukweli wa maneno kuhusu historia. Itakuwaje? Punde si punde magaidi wametumwa na maprista. Vavaraye utatupea hiyo decoder. Manza akamwambia mnataka decoder hii, pitieni kwangu kwanza. Magaidi na manzi wetu Shasha. Mnataka script Vavarai? Niwape script. Mimi Tess, niwape script nyinyi. Magaidi waliandaliwa design. Manzi wetu akawa magaidi Shasha. Unataka script Vavarai? Script unataka? Unataka kuficha ukweli wa maneno? Mnaficha ukweli, mbona mfiche ukweli? Manze wetu Tess toka. Mwingine magaidi wote ono kando design kama hiyo na manzi wetu Tess. Abana cheza na huyu manzi Tess, jina lake original akijulikana kama Penda Mira Sorvino. Huyu manzi wetu Tess baada ya kuwatandika magaidi alikuja kutokea sasa kwenye tunnel na ambayo liko kwa njia. Oi. Upande wa mbele nani huyo? Jamaa wetu mwana FBI Sean Daly. Manza kuchomoka tu hivi. Ayai. Polisi. Umejuaje niko area zenye wizi? Si uko na simu eh? Tumeweza kutrack simu yako Vavarai.
I thought you...
Tuambie uko kwenye mission gani, tutaweza kukusaidia. Itabidi uweze kunipa information Vavarai.
Tracking device on me when I wasn't looking?
We found the crypt and the trapdoor on the assumption that you were on...
Lakini manza kamfahamisha Vavarai kuna kitu ambacho najua.
Actually, I just got...
Hii ni historia. This is about mankind bana.
Clive?
Lazima watu waweze kujua ukweli.
He does that.
Hii ni information na ambayo ni muhimu sana tena zaidi kwa watu wajue, na kwa hivyo
Find whom? Great. We're standing.
I don't care
itabidi tuweze kufanya juu chini watu waweze kujua ukweli.
until you...
Lakini mwanapolisi alimwambia Vavarai, I don't care. Kazi yangu ni kukamata magaidi, niweze kuwapeleka upande wa ndani na niweze kuchukua vitu na ambazo zimeweza kuibiwa kutoka pale basi kupenda kwenye museum, niweze kuzirudisha. Lakini manza alipigiwa simu akafahamisha Vavarai tuko nyumbani na tuko na mzee anajiita Bill Gates,
Clive.
I'm sneak.
Bill Vance, William Bill Vance.
Can you
Anasema kuna vitu zake uko nazo na anazitaka uzilete hivi hivi.
away, please?
I look forward to seeing you.
Jamaa manze wetu kaongea hapa basi na huyu William Bill Vance akamfahamisha Vavarai ye,
I didn't know what had happened to you, so I just...
ukiguza mtoto wangu Vavarai nitakuja nikukange ukiwa uhai.
Something precious.
Now.
Kaa hapo, tulia na kuletea vitu zako.
Bill, touch a hair in her.
Usiweze kuumiza mtoto wangu tafadhali.
Mwanza kasikia mtoto wake hapa basi huenda akakuwa hapa basi hatarini, na kwa hivyo akamfahamisha Vavarai ye. Fuck police. Kwenda huko. Hakuna. Niachilie. Huyu jamaa anataka kunirape. Vavarai. Unataka kurape mtu kwenye public Vavarai. Rrrr. Vavarai. Mimi ni FBI. Uoni hiyo mtu na anaepa polisi? Mwanzo wetu fast fast akachukua hapa basi akakuja yeye zenyewe akachukua taxi design kama hiyo na kisha akaweza kuchomoka. Jamaa wetu na yeye hawezi kataka. Jamaa wetu anajua manze yeye hapa basi ni information anatafuta.
What happened?
Lakini anajua kazi ya wanapolisi. Waweze kukamata magaidi wawaeke ndani.
She's tracked.
Hiyo ndio kazi ya wanapolisi.
It's hot water.
Sure.
I should get going myself.
But you just got here. And I want to hear more cool stuff about Mom.
Kimmy now.
I'm sure we'll be seeing each other again soon, now that I know where you live. A pleasure talking with you, Clive. One can never say enough about the Phoenicians. Goodbye, Kim. You're as adorable as your mother. I'm glad we've become friends. You didn't really think I would hurt her, did you? I'm disappointed you think that of me.
Bill Vance akakuja kumfahamisha manze, siwezi nikuumiza mtoto wako. Hata sijui mbona ufikirie naweza nikafanya kitu kama hicho. Kitu tu ambacho nataka uweze kunipea vitu zangu, niende nifanye uchunguzi, watu waweze kujua ukweli wa maneno. Manze akaweza kumpia hapa basi kupenda Bill Vance vitu zake design kama hiyo, na kisha hapa basi Bill Vance akaweza ni kuchomoka.
My agent's here.
What the hell were you thinking? We could have taken him. We could have taken him.
Lakini wanapolisi amekasirika.
And this whole thing.
Anamfahamisha Vavarai huyo ndio mtu alikuwa behind the robbery.
Didn't hurt her.
Ungeacha tuende tumkamate hapo akiwa nyumbani kwako Vavarai.
This is how
Lakini manze anamfahamisha Vavarai, unajua huyo ni mtoto wangu alikuwa at stake.
you will.
Huenda huyo gaidi angeangamiza mtoto wangu.
Good day.
Unafikiria naweza nikataka tumkamate eti tu na huenda akaangamiza mtoto wangu?
That happened.
Sitting outside right now.
Na juu ya hivyo kuna ukweli wa maneno na ambao hapa basi wanataka
Protection? You don't get it, do you?
kuna ukweli wa maneno na ambao hapa basi watu wanataka kujua bana.
The greatest...
Hata mimi nataka kumsaidia Bill Vance aweze kufanya hiyo discovery, aweze kusoma ile script kutumia ile decoder, watu waweze kujua ukweli wa maneno.
Bigger than shaking.
Dr.
Nasikia Vavarai.
Signor DeAngelis, specific.
Sasa manze wetu wakiwa na jamaa wetu hapa basi kupenda huyu mwana FBI waliweza kuitwa hapa basi meeting na mkubwa wa wanapolisi hapa basi alikadhalika bishi kuwa na father.
Through such a terrifying ordeal
Sasa father akakuja kuuliza Vavarai,
Tell us about Professor Vance.
mbona wanapolisi mnachelewesha hii kesi hivi?
The
Mngekuwa mshakamata hao watu na ambao hapa basi wako kwenye hii mission haraka haraka bwana.
to the
Lakini manze anasema
Right, Doctor.
kuna vitu na ambazo
to pursue
zinahusiana na historia zinafaa kujulikana.
but right?
Lakini father anasema hiyo ni uongo.
our associate
Vitu zote na ambazo wanataka kufanya, wanataka kuchukua eti waibe, wameua watu wengi sana tena zaidi kwenye ile process. Eti tunju waweza kuchukua kamashini ambayo kanasoma karatasi. Mashini ya kusoma karatasi inaweza fanya watu wengi wauliwe design kama hiyo. Hawa magaidi mnafaa kuwa mmewakamata kitambo.
and
Muweze kuchukua hiyo decoder, muweze kuileta kwa kanisa. Hiyo ni mali ya kanisa.
It
Mtazamaji tu unajua mimi na wewe tunajua kama ni kweli. Huyu father ndiye ako behind all this.
Of the two.
Ndiye alikuwa ameshirikiana na kina Bill Vance waweze kuiba ile manuscript kutoka kwenye museum, kisha waweze kujaribu mwanzo.
with you.
Bila ile manuscript hauwezi ukaweza kusoma ile information iko kwenye ile manuscript. Na kwa hivyo basi kupenda, yani bila ile decoder hauwezi ukasoma ile information.
A copy.
Lakini huyu mwanapolisi hajui hivyo.
In
Hata manzi wetu mwenyewe hajui hivyo. Hajui kanisa iko against hii.
It uses car.
Hii information Bill Vance pekee ndiye anajua. Anajua ukweli wa maneno kwa maana kwa eti
Take your time. We've got about 100.
akina priest wako behind all this. Lakini manzi alikuja kufahamisha kama ni information ambayo inahitajikana, tunaweza
there it is.
Get this to the NSA lab right away.
Tukafanya 3D printing ya hii machine. Mwanzo kila bidhaa ambayo iko kwenye museum kabla iwekwe pale, ma expert wanafanyanga 3D scanning, na kwa hivyo wako na ile model ya 3D ya ile machine, na kwa hivyo kutumia 3D technology walikuja wakaweza kuduplicate ile machine, wakaweza kutengeneza exactly ile machine ya plastic, wakatengeneza decoder ya plastic. Kumbe mazi before aweze kupeana ile script aliwezanga kupiga pia picha, aliweza kupiga picha ya script, na kwa hivyo akona screenshot ya zile symbols na ambazo ziko kwenye ile script.
See.
Na kwa basi alikuja kaanza kuzipanga zile symbol moja baada nyingine, na kisha ile decoder ikaanza kusonga sasa. Ile decoder ikaanza kusonga hapa basi, huku ikiwasomea message na hapa basi muweze kuandika kwenye ile script shasha.
It doesn't. Not until you tell me what that scroll says.
Lakini mnapolisi nifahamisha Vavarai, auchomoki hapa kabla haujaweza kunifahamisha ukweli wa maneno. Lazima nijue nini iko kwenye hiyo script, nijue nini nimeweza kuandikwa kwenye hiyo script.
Sweetie.
Good, because Uncle Clive said I could watch anything I want on TV.
I did not.
You sure know how to press my buttons.
Are you coming home soon?
Yes. I promise I'll be home soon.
Bring the pizza. Uncle Clive wants me to eat dried dates with camel milk.
Yuck.
No, no pizza. No. Give me the phone. Give me the phone.
No!
Give me the phone.
Honey, are you all right?
It's just Uncle Clive freaking out.
Beached whale. Oh.
Alright, mtoto wake basi na yeye manzo wetu hapa basi anacheza chezanga na huyu Clive mwanzo. Clive nimeshakufahamisha dogo brother mpenzi mtazamaji, ni best yake huyu manzo wetu. Manzi wetu Tess.
Are you done?
Sasa manzi aliweza kumuita huyu
Solve your investigation.
No.
Sean Daly, akamfahamisha nishaweza kupata ka paragraph ka kwanza, tushaweza kudecode hiyo information na nimeweza kumalizana nayo.
Help me. Believe that?
What about
Na kwa hivyo
shots?
si nikusomee hii maneno uweze kujua ukweli kwa maneno.
Bring his own gun.
That doesn't make any sense.
Mm-hmm. Just make sense of that, okay?
Washaweza hapa basi, manzi shaweza kudecode information paragraph ya kwanza ya ile script, na kwa hivyo akaamua kuweza kumsomea sasa huyu basi kupenda Sean Daly. Vavaraye, wacha nikusomee script shasha.
91.
Nami akimsomea script design kama hii, acha nikufahamishe tu kweli kwa maneno kwa maana kweti mwaka wa 1201
Its darkness fell from the deck of our ship, the Falcon Temple.
tulikuanga hapa basi kwenye tulikuanga, elewa hii information, some of information imeweza kuandikwa na wale matemplars.
Night of our storm,
Sasa information nasema ikiwa hapa basi ni mwaka wa 1201 tulikuanga hapa basi kwenye meli nambara hapa basi tulikuwa tumetoroka naro baada hapa basi kuvamiwa na uongozi wa kanisa. Tulikuwa tumebaki matemplars watatu. Sisi ndio tulikuanga matemplars wa mwisho peke yetu. Wenzetu wote walikuwa hapa basi wameweza kuvamiwa na wakaweza hapa bishi kuangamizwa na uongozi wa kanisa. Uongozi wa kanisa walikuwa hapa basi nataka hapa basi kuchukua information, lakini kwenye lile meli kuliweza kuchomoka hapa basi kupenda tsunami mingi sana tena zaidi, kuliweza kuchomoka mawimbi mingi sana tena zaidi, ikabidi hapa basi meli letu limeweza hapa bishi kupenda kukapsize.
you
Na baada ile meli kuweza kukapsize, tuliweza hapa basi kuogelea mpaka kwenye ufuo wa bahari, tukakuingilia mahali ambako kunajulikana kama Rospenda Fonsalis.
aimlessly through the desert.
Ilikuanga
In a
ni territory za maadui zetu, lakini kulingana na vile ambavyo hapa basi kanisa ilikuanga hapa bishi imeweza kutuvamia, ilibidi tumeweza kuingilia kwenye zile territory za magaidi, tukaamua tuweze kuja kuficha information area zenyewe hizi shasha.
final
Tukiwa watatu, sisi ndio tulikuanga matemplars wa mwisho,
death was all around us.
na kwa hivyo Tulikuingilia area zenye wezi kurupande wa Fonsarisa, tukuwa mimi na wenzatu, yani na wenzangu wawili. Hii script ndio ilikuwa hapa basi inahitajikana na uongozi wa kanisa,
Carmaux
lakini tuliweza kufikiria, tukawaza tutafanya nini, tutaweza kuficha wapi ile script
God would have to watch over us a little while.
mahali ambako haiwezi kajulikana iko wapi na wana kanisa. Tulikuanga kiu sana tena zaidi, tukakuja tukakunywa hapa basi waba ndizo ni kama ya mtazamaji, waba ni maji. Tukakuja hapa basi tukabugia maji ndizo ni kama hiyo mwanzo kwenye lile bahari. Elewa mtazamaji, uwezo kukunywa maji kwa bahari, na hawakuwa wamejipanga, waliweza kuvamiwa na kisha wakaweza kutoroka. Lakini wale masoja wa kanisa waliweza kujua mahali ambako hapa basi walikuwa, na kwa hivyo hapa basi wakaamua kuja kuwavamia. Wakaamua kuja kuwavamia maskini wa Mungu wale masonja wa kanisa manze. Masonja magaidi na ambao hapa basi na kanisa wakakuja kuvamia, lakini wakikuja kuvamia wanavamia nani? Hawa ni matemplars, hawa ni matrained soldiers, hawa ni kama wana Shaolin monk dogo. Brother mpenzi mtazamaji, nyinyi mna ajili kuja kupigana na sisi, lakini wale magaidi ni wengi, na kwa hivyo waliweza kuwafinyiria hawa wana Templars. Wana Templars wanang'ang'ana, lakini wale magaidi manze ni wengi, magaidi ni wengi manze. Wana Templars wanang'ang'ana, lakini wapi? Magaidi ni wengi manze, magaidi ni wengi. Waliweza kumuumiza mbeshte yetu kwa jina la Almond. Almond akakuja kanifahamisha vizuri.
Aymar is lying down.
Imad akanifahamisha,
On his side, I rushed.
chukua hii script
Matters.
uende uifiche mbali sana tena zaidi. Chukua hii script, wacha mimi niweze kuwasubaisha hao masoja.
Hugh looked
Najua ataweza kuniangamiza ndio, lakini nikiwasubaisha hivyo, wewe kimbia uweze kuficha hii script mahali fulani wa fulani,
out his round, coughing up blood. He indicates the
kisha tutakuwa tumeweza kumaliza mission yetu. Shika hii script and uweze kuificha mahali fulani wa fulani, na kisha mission yetu itakuwa imeweza kukamilika.
to hide. Says ends here. Did Martin and Hugh get away? My photograph of the scroll is not the best
Hapo sasa ndipo paragraph ya kwanza imeishia.
possible.
Ndio paragraph 2 manza maweza kudecode.
It is clear from the text.
Hii information nyingine kuchukua picha mzuri, aliweza kuchukua picha nusu, aliweza kuchukua tu picha ya paragraph ya kwanza.
It's still there.
Na kwa hivyo
That's likely where he's headed. To Fonsalis.
Gonzales?
That's the
kuna script zingine zinasemekana ziko mahali fulani kwa fulani
I've had people at Langley work.
kule upande wa Fonsaris.
You could ask.
Huenda ndipo the rest of the script zimeweza kufichwa. Huenda hizo script zingine zimeweza kubaki. Elewa ni pages mingi.
A man
Wako na tuka page kamoja na ambako kanaelezea mahali na ambako tu ile script inaweza kuwa imefichwa, na washaweza kujua huenda ile script imeweza kufichwa upande wa Fonsalis, na huenda area zenye hizo baada ya Bill Vance kuweza kusoma ile script, huenda ameweza kuelekea huko upande wa Fonsalis
living in the church who was followed myths.
Pressure
kwenda kutafuta ile script, zile peji zingine za hiyo script, aweze kujua ukweli wa maneno.
at the high.
Elewa mwanzo, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kuna pages mingi sana tena zaidi. Kuna page na ambazo zinasema hapa basi kuhusu maisha ya Yesu Kristo. Kuna page zingine ziko na vitu mingi tofauti tofauti kuhusu Ukristo.
Faith.
eavesdropper.
Loud talker.
Hawa hawana habari.
Constantine.
Father ndiye ako all behind this.
Very personal. Serves me about it.
Father yeye ni kuwachunguza tu, anawachunguza kuweza kujua wameweza kufika wapi na huu uchunguzi wao, wanajua nini.
Doubt and scientific.
Doubt. I hear dismissal. Look, if religion
Mwanzo hata Father ameacha kumwamini huyu manzi wetu. Mwanzo ameona manzi wetu yeye anataka ukweli wa maneno uweze kujulikana.
so much to
Na hivyo ndivyo wataki bwana.
Right.
Alright. Na kwa basi manze na huyu mwana FBI agent kwa jina la Shona Daily washaweza kujua kweli wa maneno kwa maana kwa eti information zingine huenda ziko kuru upande wa Fonsaris.
Feels.
Huenda basi hizo penji zingine zimebaki ziko kuru upande wa Fonsaris.
See that at the lake?
I think that would be
Sasa mtazamaji, kuna shinda.
good.
Elewa Fonsaris ni mahali ambako ni zamani sana tena zaidi. Yaani ni mahali ambako ni taoni iko kwenye map na ambayo hapa basi ilikuwa ni zamani sana tena zaidi.
Willow.
Na kwa hivyo mpaka jina yenyewe Fonsaris haliwezi likataturika bana.
Salix.
Hawajui Fonsaris ni wapi, hawajawahi sikia jina kama hilo.
Less.
Wakisearch kwenye Google hakuna jina kama Fonsaris. Sasa manzi atajuaje kuhusu Fonsaris kwa wapi?
In Latin means well.
Lakini kama zeketu kalikuja kumpea clue
Too, with the well and the willow outside the church.
kuhusu hapa basi hii majina ya Kilatini vile ambavyo hapa basi ilikuwa inaandikwa.
The Templars.
Akamfahamisha Fons inamaanisha good, Lis inamaanisha pastures, na kwa hivyo jina yote inamaanisha good pastures.
The area.
Hapa ndipo manzi wetu alikuja kujua hapa basi, akakumbuka akisoma hapa basi, yani article fulani kwenye uchunguzi wake.
All
Akisoma vitabu za zamani, elewa manzi wetu ni archaeologist. Akisoma vitabu za zamani aliweza kupatana na information ambayo hapa basi inahusiana na gold na pasture.
this.
Akaweza kuunganisha 1 na 2 na 3, akajua Fonsaris ni jina la Kilatini linamaanisha gold pastures,
That means well and willow in Turkish.
It's like you found it.
na kitaki ukitranslate linaitwa koyu, na hiyo koyu
There it is! It's in Turkey. I've actually.
ni kwenye bei fulani kurupande wa Take.
Treasure.
Hiyo Fonsaris kumbe ni kwenye coastal region
It could all be a while.
kurupande wa Take.
I bet you'd sure like to check that would.
Huko ndiko wakati wa zamani kulikuwa kunajulikana kama vile wasipenda Fonsaris.
And on the shelf. It's very easy access.
Furthest I'm going is that desk over there.
Lakini manzi wetu ako reluctant, anasikia kwanza, lakini vile hapa basi hataki kumwacha mtoto wake. Anashangaa sasa, akimwacha mtoto wake mambo itakuwa namna gani manzi? Akimwacha huyu mtoto wake huyu Kim, mambo itaporea namna gani?
Oh, what about
Anakumbuka hata yeye basi babake alikuwa ni archaeologist, lakini babake hakuweza kumlea huyu manzi vizuri mwanzo. Kila wakati alikuwa hapa basi kwenye safari za archaeologist, na hawezi kataka kumlea binti yake hivyo hivyo. Lakini kabinti kake kanamwambia, mami, wacha hizo.
it's what you really
Unasikia matemplars ilikuwa inasemekana walikuwa matajiri. Huenda ukielekea kule upande wa Fonsaris utaweza kupata hizo
stay home.
You, what my father did to
ma script, utaweza uende ukapata hizo makaratasi na vitu zinginezo. Unaweza ukapata hapo basi mpaka magold. Walikuwa wameficha hizo mascript, wakaficha mpaka zikuwa na magold, ma diamond. Manze, tutakuwa matajiri bwana.
I
Enda ufanye mission manze. Manze,
can't just leave you alone here.
siwezi nikakuacha. Lakini kama kanifahamisha, ukiniacha area zenye
As long as to be back from
I will take care of myself.
Nitaweza kujichunga.
Kamanzi kaliweza kumfahamisha madhi manzi, nitaweza kujichunga.
You too.
Alright. Na kwa basi kipaina manzi wetu Tess
Diligently.
Well, as you know, Father,
akaamua sasa elekee kurupana watake
Day
kwenye ile bay area zenyewe hizo aweze kupata information.
is growing. Hierarchy.
our total.
Father na yeye anakuja kumwambia Vavara hii, tafuteni hao magaidi na muwaweke ndani.
Commitment. It is area.
Hii mambo inaendelea, hii mambo ya vijana wadogo wadogo mnajiita majenzi. Tafuteni hao magaidi muweke ndani faster faster bwana.
And
Mbona mmeweza kuchelewesha hii kesi design kama hiyo?
also having some
Ama hata wewe mwanapolisi umeanza kuamini kuna vitu na ambazo zinaendelea, ati kuna historia, ati kulikwanga, ati na matempla. Hakuna story kama hiyo.
enduring myth about
Tafuteni kweli wa maneno, mtafute hao magaidi muwaeke ndani na hiyo ndikonda mulete hapa hapa, muweze kuleta kwa kanisa.
hid jewels. Archaeologists want to share with the FBI.
Tafuteni hiyo ndikonda mulete kwa kanisa, hiyo ni mali ya kanisa. Alright, elewa priest ataki information iweze kujulikana, ataki hapo basi kupenda ukweli wa maneno uweze kujulikana. Ndio maana namba hapa basi huyo priest anataka yule Bill Vance aweze kukamatwa na kisha ile script, yani ile ndikonda iweze kuchukuliwa kutoka kwake Bill Vance na Bill Vance aweze kuwekwa ndani, kisha wanatoa ile hapa basi kupenda ile dikonda kwenye kanisa waweze kuiangamiza. Lakini manzi watu na hiyo Tess ameamua kuelekea kurupande wa Turkey, na kwa hivyo basi akaacha hapo basi ameandikia mtoto wake kanota akamwambia, manzi my daughter, hii I love you so much manzi, wacha nielekee kurupande wa Turkey, nitaweza kurudi baada ya wiki mbili ama basi wiki kadha wa kadha nitarudi sweetheart. Punde si punde polisi FBI Sean Daly hako area zenye wezi yomtaka basi kupenda yomtaka huyu manzi wetu basi kupenda huyu manzi wetu. Manzi wetu Tess anataka kujua kama manzi wetu ashaweza kujua ukweli wa maneno. Fungua ama nivunje? Vunja, amesikia manzi wetu atafungua mlango, na kwa hivyo basi mwana polisi anataka kujua manzi amejua Fonsaris ni wapi na kama ni wapi, anataka hata yeye aweze kuelekea zenye hizo waweze kuandamana mwanzo. Hata huyu mwanapolisi ameanza kuona huenda kuna vitu zinafichwa hapa bana, huenda kuna vitu zinafichwa. Na kwa hivyo mwanapolisi anataka kusaidia manzi wetu, lakini manzi wetu yeye anafikiria mwanapolisi anataka kujua mahali na ambako Bill Vance hapo ndipo aweze kukamata Bill Vance.
Istanbul to
Na kwa basi manzi wetu aliweza kubook ticket ya kuelekea kule upande wa Turkey. Mwenyewe ndiye huyu ashaweza kuchukua passport na kuruhisha aliweza kuingilia kwenye airport. Lakini punde si punde huyu Sean Daly aliweza kutrack simu ya manzi wetu akamuuliza, Vavarai, mbona kuweza kunipigia simu Vavarai? Huku niambia kuhusu hii story tunaenda wapi ama ni wapi?
Watch.
Haujaniambia anything bwana.
Of course you don't. I can't go anywhere without being trouble.
Lakini manzi alimfahamisha Vavarai, utaelewa vipi?
Sitter, so
Mimi nataka kutafuta ukweli, si uko kwenye mission zenu za kutafuta magaidi.
No.
Mimi kitu nafanya, natafuta ukweli. Nataka niweze kusoma message ambazo hapa basi zinataka kuambia ulimwengu ukweli.
Do whatever.
have
Hizo ndizo message nataka kusoma Vavarai. Mimi natafuta ukweli. Lakini akamfahamisha Vavarai, you are under arrest.
Go after Bill.
Anything you say it will be used against you in the court of law, na kwa hivyo unyamaze.
about Bill Vance. Oh, she wants Bill. Let
Huyu mtu ananiharasi. Vavarai, huyu jamaa anaharasi kamanze. Iteni polisi. Polisi kuita sasa wanaitia jamaa wetu na ni FBI. Jamaa wetu mwenyewe ni polisi, wanamuitia polisi wengine afanye nini?
you ought
Kwa hivyo manza aliweza kupeleka upande mwandani kufahamisha Vavarai.
to you, and as an archaeologist of some note,
Manza namfahamisha Vavarai, kazi yangu mimi ni kutafuta ukweli.
misleading.
Mimi kujua gaidi ama ni polisi sitambui anyone.
Cost me more
Nataka tu kujua ukweli wa maneno, watu wajue ukweli kuhusu maisha ya Yesu Kristo,
here, but I have to charge. I'm going to keep.
Apologize.
kuhusu dini ya Kikristo na vitu zinginezo. Hapo ndipo huyu Sean Daly aliamua kufungulia mazoezi akamfahamisha.
All right.
Sawa sawa basi.
Hope you.
Kama hahusiani na magaidi kwa vyovyote vile, sina budi kuweza hapa basi kuendelea kukuweka ere zenye wezi, na kwa hivyo unaweza ukachomoka. Kama unataka kuchomoka, chomoka uende, sikuzurii tena.
Lakini hoi.
Excuse me, won't you?
Kumbe manzi wetu anafuatwa na yule hitman, yule Blanketa. Na Blanketa anafanyia nani kazi? Father. Akafahamisha Vavarai wanaelekea Fonsaris.
You're in my seat.
Tumewafuata. Mwanza akiwa kwa ndege design kama hii, jamaa wote kuingilia akamfahamisha Vavarai, hauendi mahali, tuko na wewe. Kama unaelekea upande wa Fonsaris, uko ndiko mahali na ambako tunaelekea. Haya. Mwanza niweza kushtuka, Vavarai umefika aje area zenye wezi? Umejuaje ndege yangu?
Source. Yeah.
Kamfahamisha Vavarai mimi ni FBI. Najuanga kila kitu. Na kwa basi manzi wetu Tess akafarakabishi na jamaa wetu huyu Sean Daly wakarekebisha kurupande watake. Ina maana basi kurupande wa Fonsaris waweze kutafuta zile penjezi zingine na kisha basi waweze kujua ukweli wa maneno. Wakiweza basi kuelekea kurupande watake design kama hiyo, basi wanafuata na yule man kwa General Pranketa hapa bishi na maneno chake na picha retu The Last Templar sehemu na ni ya kwanza, dakika ni za mwisho mwisho. Tuweze kupatana hapa basi wiki namba hapa basi nakuja siku ya Jumatano niweze kukuandalia sehemu ya pili ya The Last Templar. Tuweze kujua hapa basi kama manzi ataweza kupiga kurupanda hapa basi kupenda kurupanda wa Take, kurupanda wa Fonsaris, na akifika je, ataweza kujua ukweli wa maneno? Je, wataweza kupatana na Plunkett? Wataweza kupatana na yule Bill Vance? Itakuwaje? Hiyo yote kwenye sehemu ya pili ya picha letu The Last Templar. Otherwise The Last Templar, dakika ni za mwisho mwisho. Ha, maridadi.